Nani alikuwa kuhani wa hizo madhabahu? Nani anawaita watu kwenye hizo ibada? Nani anayewapa watu utaratibu wa hizo madhabahu? Jibu rahisi, unaweza ukasema sisi familia yote tumeamini, kwa hiyo hakuna taratibu hizo hazipo. Tumeelewana vizuri eh? Shetani ni roho. Huwezi tu ukasema mimi leo sijisikii kuwa wa shetani. Mimi leo sijisikii kumtumikia Bwana. Kuchukua kuku, kupeleka, kuchanjwa ni maigizo tu. Kinachofanyika halisi kinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho na kinafanyika kwa nguvu zote. Alipokuwa akidondoka shetani Lucifer kutoka mbinguni juu, maandiko yanasema ndipo malaika mmoja akachungulia na tazama, akapiga kelele kuu akisema, ole wa nchi, ole wa dunia, maana huko ametupwa yule joka wa zamani, Ibilisi na Shetani, mwenye ghadhabu nyingi, huku akijua ya kuwa wakati alionao ni mchache. Hahitaji kugonga bodi kwenye mlango wa mtu. Jamani, naombeni mfungue, nataka hamjanitumikia. Wale ambao wanasema kuna matatizo ya kifamilia, kwa hiyo tuende tukafanye tambiko kidogo ili tuweze kuwatuliza kidogo. Pale anataka huo utumishi sasa wa moja kwa moja. Lakini sikia hii, kuna watu wengi wanalisha na kutumikia miungu mingine bila wao wenyewe kujua au bila wao wenyewe kutaka. Wanapata fedha lakini hawajui zimekwenda wapi. Watagundua fedha zimeisha, hakuna walichokifanya. Watakopa ili waanzishe biashara, baada ya mtaji ule kuliwa, hawajui unaliwa na kitu gani. Vitu vile vinavyotamkwa kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 2, miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu. Tunutu na nzige na madumadu hawahitaji wewe uende ukaongee nao. Wao wanaingia shambani ukiisha kupanda na wanakula bila idhini yako. Sema kwa jina la Yesu, maandiko yamekataza nisitumikie miungu mingine kwa kujua au kwa kutokujua. Sitatumikia miungu mingine. Mikono hii ikiwa imefanya kazi, hakuna miungu mingine au madhabahu mengine au makuhani wa uovu watakaokuja na kutwaa kwenye mikono yangu. Katika jina la Yesu, kazi zozote nilizozifanya nimekataa, hazitakuwa kazi za utumishi kwa mashetani na madhabahu zao, katika jina la Yesu. Kati kidogo, si kama naongea na mtu fulani hapa. Yaani wewe unafanya kazi na hujui nani anakula. Unavuna na hujui ni nani anakula. Unakusanya na hujui ni nani anafanya nini, anayetapanya humjui. Kumbe yawezekana tuna makuhani wasiojijua ambao wako bize mwezi mpaka mwezi, wiki mpaka wiki, siku 30 za mwezi na siku 365 za mwaka mzima, ila wako bize wanatumika ili miungu mingine ile, kwa sababu wao ni makuhani. Kazi yao sio kwamba wanatumikishwa, wanatumikia miungu mingine. Leo ipasuke pasuke kila miungu ya giza inayokula sehemu yako na inayokula mali yako. Kwani Ayubu aliona akasema, huyo joka wa zamani Amemeza mali mengi sana, lakini Bwana atampasua matumbo yake na atatoa mali hiyo yote iliyomezwa tumboni mwake. Nami napasua kila tumbo la kila joka aliyemeza ndoa za familia, uchumi wa familia, kazi za familia, bidii ya familia, maisha ya familia, furaha ya familia. Yoyote aliyeyala akayameza apasuliwe matumbo yake, aachie katika jina la Yesu. Keti. Mungu anawaambia, wala mnapoenda katika hiyo nchi msije mkafanya kama mlivyofanya Misri, msije mkaitumikia miungu ya Kimisri. Ukiangalia historia ya wana wa Israeli, dhambi walioifanya wakiwa Misri, walinyamaza, hawakufanya maombi kwa miaka 400, hawakufanya ibada. Maana mtu aliyefanya ibada alikuwa ni Yakobo. Wakati anakwenda mpaka Misri, Yakobo alikuwa ni mtu wa ibada. Baada ya Yakobo kufa, kizazi kilichofuata watoto wao wakasema, tumeletwa kwenye nchi nzuri, tunakula tunavyotaka na tunakunywa tunavyotaka. Wakaacha ibada miaka 400. Adui yao akaanza kupata nguvu, ambaye alikuwa ni Misri. Adui yao akaanza kupata uwezo, wakajua wanatumika. Lakini kumbe baadaye kwenye ufunuo huu wa Kutoka ndio Mungu anawaeleza, mlikuwa miaka 400 mliponyamaza kunitumikia, kumbe mlikuwa mnatumikia miungu mingine. Hamkwenda na mkasujudia kwenye madhabahu zao, lakini nguvu zenu zilikuwa utumishi kwao, na uwezo wenu na kazi zenu zilikuwa utumishi kwao, na jasho yenu ilikuwa kwa utumishi kwao. Na ikaonekana kumbe hawakumtumikia Farao, bali walikuwa wanatumikia miungu ya Misri. Kwa nini miungu ya Misri? Sababu Farao baada ya kujenga aliyoyajenga na kufanya aliyoyafanya, anaenda kwenye madhabahu za miungu yake na kuitukuza miungu yake kwa kumfanikisha kufanya aliyoyafanya. Utumishi ule ulikuwa ni utumishi wa wao, wanafikiri ni watumwa wa kawaida, kumbe wanatumikishwa ili utukufu uende kwa miungu mingine. Mtu yoyote anayefanya biashara au anayefanya kazi, wewe umpe pesa yako ili aende kwa mganga wa kienyeji akamwambie, mzee, wewe ni kiboko, ile dawa ulionipa nimeuza sana, na wewe ndio ulipelekea hela, nafunga biashara yake katika jina la Yesu. Hautafanya kazi ili miungu ya kigeni itukuzwe. Hautatukuza wala kutumikia wala kuwa sehemu ya miungu mingine, wala anguko lako halitapeleka sifa kwenye miungu ya kigeni katika jina la Yesu. Keti kidogo, sema, mtu yoyote atakaye kwenda kwa mganga wa kienyeji apeleke picha ya nyumba yangu, familia yangu, watu wangu au jina langu, hakuna wasiwasi, yeye na kuhani wake wataanguka na kufa, wala hawatainuka tena katika jina la Yesu. Maana sitafanya kazi yoyote ya kutoa sifa kwa miungu mingine isipokuwa Jehova Bwana, Mungu wa Kristo Yesu wa msalaba, Yesu wa Nazareti peke yake, katika jina la Yesu. Hapata kuwa na neno la sifa litakaloinuliwa kwa miungu mingine juu ya maisha yako na familia yako. Wala ndugu zako hawatakutazama na kusema hayo ndio matatizo ya baba yetu mkubwa, hiyo ndio shida ya baba yetu mdogo, hiyo ndio shida iliyomuua babu yetu, hilo ndio tatizo linalotembea na mama zetu, hiyo ndio shida ya mashangazi zetu, hiyo ndio tatizo la watu wa nyumba yetu. Hivyo hivyo alivyo. Sema kwa jina la Yesu, miungu mingine haitanimiliki. Chapa yoyote niliyochapwa kama mwanafamilia, nijulikane kwamba ni mwanafamilia, nikawekewa chapa ya ugonjwa au ya umasikini au ya matatizo au ya ulemavu au ya shida au ya dhiki ya namna yoyote, chapa hiyo kwa damu ya Yesu naifuta kwangu na nyumba yangu yote katika jina la Yesu. Miungu mingine haitatukuzwa, haitatukuzwa, haitatukuzwa. Keti. Amesema hapa Kutoka tumesoma, Amesema hapo kwamba yeye hatakupiga kwa magonjwa yoyote na atakuondolea ugonjwa wako wote. Sasa hao wanaokutambulisha kwenye familia kwa sababu ya ugonjwa wa pumu, sukari, kifafa na magonjwa mengine mengine ya ajabu ajabu, hawa wanakwenda sawasawa na Mungu wetu alivyosema au wanakwenda kinyume cha Mungu wetu alivyosema? Mungu anasema hatakupa mapigo kwa magonjwa yoyote uyajuayo na atakuweka mbali na magonjwa yote. Halafu wale wanasema akizaliwa tu anapumu, ujue ni mtoto wako. Akizaliwa tu akawa na ujue ni nani kwako. Ukiona na vitabia fulani vya kipepo kipepo, ujue ni wanani huyo. Sisi kwetu Bwana ndio tuko hivyo. Okay. Nyuma ya hali yoyote unayoiona katika maisha na mwenendo wa jamii, nyuma yake kuna roho inayo inspire hivyo vitu. Paulo anaandika, anamwandikia Tito, anamwambia hivi, mtu wa kwao mwenyewe, nabii wao mwenyewe amesema kwamba Wakrete ni waongo siku zote. Wakrete ni waongo siku zote, tena kweli haimo ndani yao. Ukiwaona, hasemi usalimiane nao, ukiwaona uwakemee ili wapate kuwa na akili kwenye imani zao. Nyuma yake kule Krete kuna Mungu wao, ndiye anayetwaa na kuchukua vitu fulani na kuweka identity kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakija wanaonekana, unatokea wapi? Msoma. Okay, Musoma tunategemea tabia zifuatazo. Kama zinaenda na maandiko, Bwana asifiwe. Kama zinakwenda kinyume na neno la Mungu, unajua hapa kuna jamaa anayepulizia, anaye-inspire tabia na mwenendo na hulka na maisha. Mbinguni kuna maisha yake na jehanamu kuna maisha yake. Kwa nini huyu anataka kuidentify watu wa jamii hii na tabia hizi? Ni Mungu huyu anataka watu wote wamtumikie yeye kwa njia hiyo. Wewe hautamtumikia Mungu mwingine wala miungu mingine wala madhabahu nyingine kwa kufananishwa kwa namna yoyote na roho na miungu na madhabahu za aina hiyo. Kwa maana kutoka leo hii taabu yoyote uliotaabika nayo na uliotumikishwa nayo kwa kutokujua kwako inawekwa mbali na nyumba yako katika jina la Yesu. Sema, nimekataa kila utambulisho wa miungu mingine kwenye familia hii. Kwa nini familia, keti kidogo, kwa nini jamii na familia zisifanane katika madhaifu na katika tabia zao, mbali na utamaduni wa kawaida? Hapa yale matabia mabaya mabaya, magumu magumu, kwa nini zisifanane? Kwa sababu zile madhabahu na ile miungu inawatofautisha watu wake, kwamba hawa wakitokea kwa staili hii watajulikana kwamba ni wa kwangu. Sema, mimi nimejitenga na utambulisho wa kila aina kwenye afya yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, kazi yangu, mahusiano yangu, maisha yangu, uzao wangu, kazi za mikono yangu na mienendo yangu. Nimejitenga kuanzia leo, na nyumba yangu yote nimeitenga kuanzia leo. Haitatumikiwa miungu mwingine, wala haitatambulishwa kwamba mimi ni wa kwao. Utambulisho wowote walionipa ili niwe wa kwao, ninajitoa katikati yao katika jina la Yesu. Angalia hapa, Ibrahimu anaitwa na Mungu. Kitabu cha 12 cha Mwanzo. Anaitwa na Mungu. Lakini kabla Mungu hajaongea naye lolote, anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Huko nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako na nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Nyumba ya baba ina nini? Kwa sababu ni agano la kale ambalo linaenda zaidi na mwili, kutoa kivuli cha vile utakavyotembea katika roho. Ili mlazimu atoke pale alipo kwa miguu yake na kuondoka kwenda kwenye nchi ambayo Mungu alimwonyesha. Kwani baba yake ana shida gani? Baba yake ni Tera, na Tera alikuwa anaabudu miungu yake pale. Kwani baba wa Tera ni nani? Ni mzee anaitwa Nahori, naye alikuwa ana utaratibu wake wa kiibada. Nahori anampata Tera akiwa na umri mrefu uliosogea kidogo, wa karibu miaka 70. Tera anakwenda hivyo hivyo. Mungu akamwambia Ibrahimu, ili uvunje hiki kitu kisiende kwa watoto wako, toka kwenye utaratibu wao. Leo nimekuja kukutoa kwenye kila utaratibu wa nyumba za kitumwa kwenye ulimwengu wa kiroho zilizoweka utaratibu wa matatizo na mateso, utasa na kukosa uzazi, heshima na neema imeliwa, na kutoa kwenye hiyo nyumba ya mateso katika jina la Yesu. Keti kidogo. Sema, kwenye ulimwengu wa roho tunaunganishwa kama familia. Kwenye ulimwengu wa kiroho familia inafanya nini? Inaunganishwa. Sasa kuna hivyo viunganishi vya hiyo familia. Ukiona tu haya unajua okay, hii familia fulani. Sasa Ibrahimu anatoka na anamnukuu katika kitabu cha waraka wa Waebrania sura ile ya 11, anasema, na kwa imani Ibrahimu na Isaka na Yakobo wakaishi na kukaa katika hema moja kwa imani. Ukimwangalia Ibrahimu hajawahi kumuona Yakobo, kwa sababu kabla Yakobo na Esau hawajazaliwa na Rebeka, Ibrahimu alikwisha kulala. Lakini Ebrania anasema Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kumbuka Ibrahimu alikuwa na watoto wanane, si ndio eh? Alikuwa na mtoto wa kwanza anaitwa Ishmael. Akawa na mtoto wa pili ambaye ni wa kwanza kiagano anaitwa Isaka. Akaoa mke mwingine baada ya Sara kufa anaitwa Ketura, akazaa naye watoto 6, jumla watoto 8. Ila kwenye kitabu cha waraka wa Waebrania hawakuonekana Ibrahimu na Isaka na Yakobo na wale ndugu zao wengine, bali walionekana Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikaa kwenye hema moja kwa imani. Yaani walitembea kwenye anga moja, walitembea kwenye sheria moja, walitembea na Mungu mmoja, walikaa kwenye agano linalofanana na waliishi maisha yanayofanana, tofauti na wale wengine wakina Ishmaeli pamoja na wale wengine watoto wa Ketura. Am I having somebody? Tofauti na Yakobo na kaka yake Yakobo aitwaye Esau, hakuwemo mle ndani, hakuonekana. Kwa sababu katika imani kuna nafasi ya kuchagua wapi utaelekea. Ingawa katika mwili utaunganishwa, lakini katika roho utachagua Kwenye hema ya nani utaelekea? Yule maskini anaitwa Lazaro alipokufa hakwenda kulala kwenye kifua cha babake mkubwa aliyeenda mbinguni. Alipofika tu mbinguni, yeye akachagua kwenda kwenye kifua cha baba Ibrahim. Am I talking to somebody in this place? Sema katika jina la Yesu. Kiunganishi chochote kwenye ulimwengu wa kiroho kilichonifungia mimi pamoja na familia nzima kwenye anga moja, natoka kwenye nyumba hiyo, kwenye ulimwengu wa kiroho nitakuwa mwana wa Mungu, mfuasi wa Kristo aliyezaliwa mara ya pili, anayeishi na kutembea katika sheria ya rohoni, sheria ya Kristo. Katika mwili nina baba mkubwa, nina babu, nina shangazi, nina mama, nina mjomba, ila mambo ya ibada tusiingiliane. Ninamjua Mungu wangu niliyemchagua, ninamjua Mungu wangu ninayemtumikia. Sitaki kufungiwa na miungu mingine, kwa maana andiko limetangulia kusema wala msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa. Keti kidogo. Am I having a church in this place? Sema nira yoyote niliyofungiwa kwenye ulimwengu wa roho ili nifanane na wakubwa wa kale wa familia hii na ndugu zangu walionitangulia na waliopo kwa namna isiyo sawa sawa, najitoa, najitenga, naondoka katikati yao, naingia kwenye hema ya watakatifu kama Ibrahimu alivyokaa na Isaka akafuata na Yakobo akaingia. Esau hakuingia, lakini ni ndugu yake. Keti. Swali, Esau akija kumsalimia babu yake, Ibrahimu angemfukuza? Asingemfukuza, kwa sababu hata Ishmaeli Ibrahimu hakuwa tayari kumfukuza. Tumeelewana vizuri eh? Ila kiimani kwenye ulimwengu wa kiroho ilionekana hema inakaa watu wangapi? Watatu tu. Mzao wa Ibrahimu, Esau hatajwi. Mzao wa Ibrahimu, unanisikia vizuri eh? Wa kiagano, Esau afanye nini? Haingii. Lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni babu yake. Hata wakati Yakobo ametoka kwa Laban, amerudi kwenye nchi yake mwenyewe, akakumbatiana na ndugu yake Esau, wakalia. Kisha akamwambia, ndugu yangu, nimekuletea zawadi hizi, zichukue. Akamwambia, usio na wasiwasi, usinipe chochote, ninayo yote hayo. Wakaishi kwa amani. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho walikuwa watu wawili tofauti wasiofanana kwa neno lolote. Ufananisho wowote unaotembea kwenye maisha na kuendelea kukufanya unaishi kule jina lako lilikotokea, unakaa kule jina lako likochimbukia, isivyo sawa sawa, na kunachipuka na kutoka uharibifu, ninakutenga na kukutoa hapo katika jina takatifu la Yesu. Sema, nitoe hapo, nitoe hapo, nitoe hapo, niunganishe kwenye hema la watu wa imani wanaokwenda mahali watakaokuwa watu wakubwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Utengwe. Nasema utengwe. Nasema utengwe. Nasema utengwe. Nasema utengwe. Utambulisho wowote ambao ni kifungo kilichowafunga, ni nira iliyowaweka kwa pamoja, sema kwa jina la Yesu, ninakikata. Sitaishi maisha kama mtu fulani, nitafananishwa na Yesu, nitaishi kama Yesu, nitakula kama Yesu, nitakaa kama Yesu, maana mimi ni mwana wa ufalme. Kuna damu ya kwanza nilizaliwa nayo ili nifanane na nyumba yangu na jamii yangu, ila iko damu ya pili iliyotolewa msalabani ili niitwae, Iwe juu yangu, nimfanane Mungu na niufanane ufalme wa Mungu. Ndio damu hiyo hiyo nitakayoishiriki leo, ili niondolewe kwenye ufanano usio sawa sawa na kuwekwa kwenye ufanano wa kifalme na serikali takatifu ya ufalme wa Mungu peke yake. Sema napokea, hilo ni fungu langu. Na utambulisho wowote usio sawa sawa, sema kwa jina la Yesu, kaa mbali na mimi. Natabiri juu ya kichwa chako, kazi zako hazitakuwa kwa utumishi wa miungu yao. Nasema natabiri juu ya kichwa chako, kazi zako hazitakuwa utumishi, haitakuwa utumishi kwa miungu yao, katika jina la Yesu. Mkate wako na chakula chako, mavuno yako na pesa yako, mashamba yako na miradi yako, mifugo yako na kondoo wako hawatakuwa kwa utumishi, wala haitakuwa chakula cha miungu yao, wala dhabihu kwenye madhabahu za giza, katika jina la Yesu. Ninakutamkia juu ya kichwa chako, afya yako, ndoa yako, uchumi wako, uzao wako hautahusishwa kwenye madhabahu zao, wala hazitaliwa na miungu yao, wala hazitachukuliwa na walao, wala hawatavuna utakapolima, hawatatapanya utakapokusanya, hawatachukua utakapotwaa, katika jina la Yesu. Miungu yoyote iliyojiweka kuwa miungu ya familia, mkaambiwa huyu ni mungu wa ukoo, ni mungu wa familia, ni mizimu ya familia, inahitaji damu, inavuna vitu fulani fulani, kwa mamlaka ya jina la Yesu naifunga vinywa vyao, haitanyanyua vinywa vyao kula jambo lolote na kitu chochote, ila inayovuna watu kabla ya muda wao, miungu yote inayochukua watu kabla ya majira yao, miungu yote inayokula fedha na mali yako, miungu yote inayokula sadaka kutoka kwenye mikono yako, miungu yote inayochukua mali kutoka mikononi mwako, inayokula afya yako na nyumba yako, inayokula uzao wako na kazi ya mikono yako, miungu hiyo inafungwa vinywa vyao na inaifarakanisha nayo. Utakaa katika hema ya kiimani, wala miungu mingine haitakufikiria katika jina la Yesu. Keti. Ingawa Lazaro alikuwa maskini, ila maisha aliyokuwa anaishi hapa duniani kuna funzo yalimpa. Alipofika mbinguni akakimbilia kwenye kifua cha Ibrahimu. Akakimbilia kwenye kifua cha baba Ibrahimu. Akamwambia, mzee, nilipokuwa duniani kuna hema nilikuwa nakaa chini yake, ni hema ya kifamilia. Familia hiyo hema inakula fedha, inakula mali, inakula mavuno, inakula utajiri. Nimetaabika sana, isije ikanifuata huku. Akakimbilia kwenye hema ya baba Ibrahimu ili wawe wanne pale ndani, kuna Ibrahimu, kuna Isaka na Yakobo, halafu na Lazaro masikini aingie kwenye kifua, kwenye hema, kwenye ulinzi, kwenye hozi ya mtu wa Mungu. Ila alikuwa amechelewa, maana mbinguni hakuna utaratibu huo, wala shetani haingii. Sema natoka leo kwenye nyumba yoyote inayokula vitu kwenye maisha yangu, najitenga nayo. Ninaenda mbali kabisa, ninaenda kwenye hema, hema iliyo safi. Tokeni kati yao mkatengwe nao, na kutenga na ubaya, na kutenga na mizimu ya familia, na kutenga na mizimu ya ukoo, na kutenga na wafu wanaokutokea kwenye ndoto na kukuambia tunakula wote. Keti kidogo. Hivi unajiulizaga ukiwa unaota na bibi yako amekufa, babu yako, baba mkubwa wa zamani, shangazi amekufa, unajiulizaga chakula mnachokula nani kafanyia kazi? Biblia iko wazi. Huwezi ukapewa chakula cha bure kwenye ulimwengu wa kiroho. Huku kwenye ulimwengu wa nyama wewe si mtu akugongea.
Ndio unabahatisha hapa na pale, unaenda kwenye nyumba ya mjomba unakula chakula. Majira ya saa 6 yakifika, uko hapo unapiga hodi, unaingia. Au unaenda unakaa kwenye meza, unamwambia umeagiza, niagize. Ili ukiulizwa niagize, maana yake utalipia. Si ndio eh? Ila maandiko yako hivi, asiyefanya kazi asifanye nini? We kwenye ndoto umekula, nani atalipia?